Hili ni ombi langu. Naomba kila mmoja amshike mkono mwenzake. Kwako Mungu akukumbuke. Subiri kidogo. Na wewe nataka umwambie mwenzako akatembee na wewe hata uwapo gizani akulinde. Wewe Yesu, wewe ni wimbo wangu, tena raha ya moyoni mwangu, ufahari yangu Yesu, hata yote yaniende kinyume. Hili ni ombi langu, hili ni ombi kwako, kwako Mungu akukumbuke na wewe akatembee na wewe mwaka 2024, hata uwapo gizani akulinde. Mwambie Yesu, wewe ni wimbo wangu, wewe ni wimbo wangu, tena raha ya moyo, tena raha ya moyo wangu, wewe ufahari yangu, ufahari yangu. Niongeze maiki kidogo. Hata yote yaniende kinyume, Bwana akukumbuke njiani, Bwana akubariki, Bwana akutunze, Bwana akujali, Bwana asimame na wewe, Bwana akukumbuke wapo njiani, akulinde. Haijalishi utapita wapi, awe na wewe. Bwana awe na wewe, hata wapo gizani akulinde. Hili ni ombi langu. Mwombe jirani yako hapo. Kwako Mungu akukumbuke. Mwombe jirani yako, mwambie maneno haya, akatembee na wewe hata hawa wameelewa ninachosema, gizani akulinde. Hili ni ombi langu. Rudia tena, hili ni ombi langu. Tamka kwa imani kwako Mungu akukumbuke na wewe akatembee nawe hata uwapo gizani akulinde. Weka mkono wako kifuani na kuwapia moyo, nitakulinda, maana najua kwako kuna chemchemi, takujengea boma uwe salama, adui akija asikuweze. Usiruhusu maneno ya kuvuruge, usiruhusu hasira ikae kwako. Namuweka mlinzi awe ngome yako, akupiganie ubaki salama. Bwana, naomba utete nao wale wanaoteta nami, naomba upigane nao adui zangu, Mimi sitakupisha. Adui zako wasivuke na wewe 2024, Bwana wapige wote. Usije nikakosea wakanila, maana wameshavuta upinde, wako kwenye mangojeo yao, wamenuna, wamekunja sura, wana hasira nami. Kinachowafanya wasinizuru ni kwamba hawajapata sababu, wanahesabu hatua zangu, nikosee, waninase, usiache mguu usogezwe, ninaswe kwenye mitego yao. Weka mkolezi kinywani mwangu, anilinde nisilo. Mwombe tena na rafiki yako, hili ni ombi langu kwako, Mungu akukumbuke na wewe akatende na wewe hata uwapo gizani akulinde. Mwambie Yesu, wewe ni wimbo wangu, wewe ni wimbo, raha yangu nitaipata kwako, raha ya moyoni mwangu, wewe ufahari yangu, niende kinyume katika jina la Yesu. Sema imekuwa katika jina la Yesu. Sema imekuwa katika jina la Yesu. Hebu naomba nimalizie wimbo mmoja, nilikuahidi nitasema kitu. Mwaka unaoanza, mwaka ulioanza, maisha yako ya kiroho lazima uyape kipaumbele namba. Naomba nikupe prayer point. Omba mwaka huu uwe msikilizaji mzuri sana kuliko kuwa mwongeaji sana. Na kusikiliza kusiwe tu watu. Huwa tukifika hata mbele za Mungu tunaongea sana. Nakushauri 2024 sikiliza sana kwa Mungu. Ukipata nafasi ya kuomba nusu saa, usiondoke kwenye chumba cha maombi, jipe tena lisali moja la kukaa na kusikiliza Mungu anasema nini. Kuna mambo mengi sana yanatakiwa kufanyika 2024. Nahisi ananielewa mtu mmoja tu ambaye sadaka zote kwa ajili ya ibada zimeandaliwa kwa ajili ya mtu huyu mmoja. Kuna mtu ananielewa? Sasa naomba nisikilize. Napenda kusema hii story kwa sababu ni Bible story, na ninatamani tupate ufunuo wa kuelewa upendo wa Mungu, na ninalazimika kusema kwa sababu nataka niimbe wimbo ili mchungaji apande, kwa sababu wakati natoa hii albamu niliwahi kupigiwa simu tena, nafikiri alikuwa mshirika wenu Baptisti mmoja, alikuwa ananisupport support, akasema sikusupport tena. Nikamuuliza kwa nini, akasema umeacha kuimba gospel sasa hivi. Nikasema kwa nini? Akasema ona unaimba nyimbo za mapenzi. Sasa akawa ananicheka na mimi nikaanza kumcheka, yaani tukaanza kuchekana. Mimi namuona yeye hafahamu na yeye ananiona mimi sifahamu. Bwana asifiwe. Wangapi wanafahamu wimbo Upendo wa Kweli? Aya, wangapi wanauelewa? Mna uhakika mnauelewa? Aya, nitasema kitu alafu mtajua kama mlikuwa mnaelewa au hamuelewi. Ili uelewe, ngoja nikulete kwenye maandiko kwanza. Kwenye Biblia hii tunayosoma kuna vitabu viwili, cha Esther na Wimbo Ulio Bora. Naomba Msikae, msimame hivyo hivyo, bado mko ibadani. Esther na Wimbo Ulio Bora ni vitabu havijawahi kutaja neno Mungu, havina neno Mungu. Wasoma Biblia si mnakubaliana na mimi? Au wengine hata kujua hicho hamjawahi kujua. Yaani neno Mungu ukipata uje nitakupa 100,000 sasa hivi. Havina neno Mungu. Alafu kitu cha ajabu, vitabu vyote ni love story. Vinazungumza mapendo mapendo. Lakini nyuma hivyo vitabu kuna jambo limejificha ambalo ni la ajabu sana. Na leo sitaki kueleza kitabu cha Esther, naeleza kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Watu wengi wanakikwepa na wanakikimbia. Na hata mimi nilipookoka neno lilikuwa linanikwaza ni neno mpenzi, mpenzi. Lakini baadaye nilipokuja kuelewa, moja ya kitabu ambacho nakisoma kwa umakini mkubwa ni Wimbo Ulio Bora, baada ya kugundua sio kitabu kama nilivyokuwa nafikiria. Kile kitabu ni wimbo. Ni sawa na mimi ninapoimba wimbo wa Misuli ya Imani. Si unatamani ungepata kusikia zaidi kuhusu yule mama, si ndio? Wangapi wanatamani kusikia zaidi yani wapate story? Wimbo una dakika 8, lakini story ya huyu mama mimi nilisimuliwa zaidi ya masaa 8. Si ndio? Maana yake kuna jambo limejificha nyuma ya nini? Ya wimbo. Na kitabu cha Wimbo Ulio Bora ni wimbo wenye verse 8, una sura 8. Sasa story iliyoko nyuma iko hivi, uko tayari kuisikia? Suleiman yule mfalme, wote tunafahamu alioa wanawake wangapi? Alikuwa na wake 700 na masuria 300. Alioa mke wa kwanza, wa tatu, alipofika mke wa 60, kumbe wale 60 wote hawakuwa kwenye mpango wa Mungu. Baadaye siku moja, kwa sababu alikuwa na akili na hekima, japokuwa hakuzitumia vizuri, alikuwa na hekima za kusaidia wengine, ila zilikuwa hazimsaidii mwenyewe, kwa sababu huwezi ukaniambia una wake 700, maana yake una mama mkwe 700. Wengine mama mkwe mmoja tu anakupelekesha. Yeye alikuwa na mama wakwe 700. Hiyo hekima, alikuwa na hekima ya kusaidia wengine, ilikuwa imsaidii yeye. Sasa siku moja alitoka ikulu na alifanya kitu cha ajabu kidogo. Aliacha ufalme wake na majeshi na walinzi, akavua nguo za kifalme na taji, alafu akavaa mavazi ya mchungaji wa kondoo. Akachukua fimbo ya mchungaji, akachukua na kundi la kondoo, alafu akatoka nalo ikulu, akaenda nalo mkoani huko kijijini. Alipofika kijijini akapretend, akajifanya, akaigiza kama ni mchunga kondoo. Siku moja jioni, akiwa amewalaza kondoo zake wameshiba na wameshakunywa maji, akapita binti mmoja anaitwa binti Mshulami. Suleiman alipomwona huyu binti akaanza kuzungumza naye kama vile watu wanavyozungumza, na akakabinti na kenyewe kalikuwa na kundi la kondoo. Akaanza kukauliza, wewe ni nani? Umetoka wapi? Na kwa nini mpaka mida hii unachunga kondoo? Yule binti akasema, wana wa mama yangu hawa, ngoja nisilinukuu andiko lenyewe, wewe utaenda kusoma kitabu, utaenda kukutana nini. Akasema hivi, wao walikuwa na baba, baba yao alikufa na aliwaachia urithi kila watoto mashamba, na ana kaka zake watatu. Sasa kaka zake wanamlazimisha alime mashamba yake kabla hajalima ya kwake, na wamemwachia kundi la kondoo na anashinda juani, ndio maana amepauka na amekuwa mweusi mweusi. Suleiman akamtiatia moyo, lakini naye akajitia moyo akasema, sasa ni mweusi mweusi, lakini bado na kauzuri bado ninako, lakini bado mimi ni mweusi. Kwa hiyo akaanza kuzungumza na yule binti pia akavutiwa na kitu kimoja, pamoja na kwamba yule Suleiman aliigiza kama mchunga kondoo, kuna kitu alikosa. Hakuwa na harufu ya beberu, alikuwa ananukia vizuri. Na yule binti akamwambia, wewe ni mtu unayetamaniwa na mabinti wengi kwa sababu harufu yako ya manukato ni nzuri. Lakini hakujua kama yule anayezungumza naye ni mfalme wa nchi. Kwa hiyo wakapendana.
Wakakubaliana kuoana na wakachumbiana. Alipokubali tu binti kuchumbiwa, Sulemani akaaga, akasema sasa anaelekea nyumbani kwao kujiandaa, alafu baadaye atakuja sasa ndio wafanye hiyo sherehe ya harusi na waoane. Alafu akaondoka. Alipoondoka alienda kwa muda usiojulikana na hakukuwa na mawasiliano kama sasa hivi .com, mawasiliano kila saa. Yule binti akaanza kupata shida moyoni, na kwa sababu anapata shida akaanza kuota ndoto, na kwenye kitabu kile ameota ndoto mbili, sura ya 3 na sura ya 8, na sura ya ngapi? Ya 5 kama sikosea. Na akawa anaota ndoto anaweweseka, anasema usiku alikuwa anamtafuta mpenzi wake, ghafla akagundua anagonga mlango. Alipoenda kufungua akagundua mkono wake umeparalyze, hawezi akafungua mlango. Na alipotoka kuwauliza walinzi wamemwona wapi mpenzi wake, wakamwambia hatujamuona, na siku nyingine wakamkamata wakampiga. Lakini yote ile ameweka kwenye wimbo ulio bora, anasimulia namna ndoto yake ilivyokuwa. Na alipoweweseka sana, baadaye akawasimulia mabinti wenzake, wakamuuliza, nafikiri sura ya 4, mpenzi wako ni wa namna gani? Akaanza kueleza CV na sifa za mpenzi wake namna alivyo. Na baadaye wakaanza kumcheka, wakasema wewe hauko na akili nzuri, kwa sababu unachumbiwaje na mtu hujui jina lake, hujui alikotoka? Kwa sababu Suleiman alimwambia wakati anamuuliza wewe ni nani na kwenu ni wapi, akamwambia ukitaka kujua kwetu fuata nyayo za kondoo. Kwa hiyo wakamcheka, na walipomcheka aliishia kusema neno moja, akasema enyi binti za Yerusalemu, msiyaamshe mapenzi mpaka yatakapoona vyema yenyewe. Kwa lugha nyingine, yani nimekamatika na upendo, na msiamshe mpaka yatakapoona vyema yenyewe. Siku moja akiwa shambani na kaka zake, ghafla akasikia kishindo na moshi na vumbi linatimka. Alafu akauliza swali, ni nani huyo? Kaka zake walipoinua macho wakagundua ni Mfalme Suleiman anapita. Kwa hiyo wakamwambia ni Mfalme Suleiman anapita akiwa kwenye machela na yuko na mabodyguard wake 60. Kwa ile binti aliponyanyua macho pia na kwenda kutoa heshima kwa kiongozi wa nchi, alipoinua kichwa akagundua Mfalme Suleiman ndio yule kijana aliyemchumbia mwanzo. Alafu Suleiman akamsogelea akamwambia, nina wake 60 na masuria 80, njoo wewe pia uketi pamoja nami. Yule binti akasema, mimi ni kama ua la nyinyoro. Ua la nyinyoro linachanuaga, jua likichanua baada ya muda fulani linanyeuka. Lakini akasema, wewe ni nyinyoro lililo katika miiba, njoo uketi pamoja nami. Na yule binti akakubali, na ikafungwa harusi, na ndiye aliyekuwa mke wa 61 wa Suleiman. Sasa Suleiman alikuwa na tabia moja, kila aliyekuwa anamuoa alikuwa anamtungia wimbo mmoja. Sababu ukisoma nafikiri Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 4 nafikiri mstari wa 32 anasema Suleiman alitunga nyimbo 1000 na mithali 3000. Sasa Mungu akazipiga chini nyimbo 999, alafu akauruhusu wimbo mmoja, ndio maana unaitwa wimbo ulio bora. Na mimi nilipokuwa nasoma na kuelewa historia nilijiuliza swali, kwa nini uwe bora na kwa nini huu uingie? Nikagundua jambo Mungu analozungumza. Kwanza, hii story inafanana kabisa na story ya mfalme mwingine, bwana mwingine ambaye anaitwa Bwana wa Bwana, Mfalme wa Falme, Yesu, ambaye Biblia inasema aliacha makao yake mbinguni, aliacha heshima yake mbinguni, akaacha majeshi yake mbinguni, akaacha na utukufu wake mbinguni, akatoa umbo kama la mwanadamu, akaja duniani akawa mwanadamu. Hata alipoonekana ni kama mwanadamu, alinyenyekea namu mpaka mauti, tena mauti ya nini? Ya msalaba. Alafu alipokufa na kumwaga damu yake, Biblia inasema alimwaga damu apate kujinunulia kanisa. Kanisa ambalo ndio ametuchumbia ya kwamba siku moja atarudi tena. Kwa hiyo kumbe wimbo Zungumza story ya upendo wa nani? Wa Yesu. Na ndio maana hauna neno Mungu. Mungu alitaka tujue kwamba yeye ndiye pendo. Na ndio maana Esther haina neno Mungu, kwa sababu pendo la Mungu ndio Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Kuna mtu amenielewa mpaka hapo? Kwa hiyo unapoona nimeimba siku moja nilipigiwa simu, nimeimba ushuhuda wa mtu ambao ulitokea 2011, na huyo mtu yupo na sasa hivi ni mchungaji na wanaendelea vizuri na Mungu amewasaidia. Lakini nilikuwa nataka kuimba wimbo unaitwa, ujumbe wangu ulikuwa ni agape, yani upendo wa nini? Wa agape, ambao hauwezi ukaupata popote, ni kwa Yesu peke yake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo napoimba leo wimbo huwa wakati mwingine nakwazika, kwa sababu wengine unakuta mtu amejiachia akarelax, laiti watu wangefahamu kitu gani kinachoimbwa. Unaniruhusu nikuulize swali? Wangapi wanahisi walikuwa na uelewa wimbo wa upendo? Si mwanzo mlinyosha. Wangapi wanajua nani ninayemuimba kwenye wimbo wa upendo? Baada ya kusikia historia sasa.